Mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni 204 ya Kimboka kutoka Alobo Vibes TV. Tupo na Nyago time hii kupitia 204 ya Kimboka. Inakuaje mzee?
Fresh mzee wangu.
Kama kawaida.
Niko poa.
Kama watu tunaishi.
Tunamshukuru Mungu.
Yeah. Okay. Bana, kwanza ongereni sana.
Asante mzee wangu.
Kitambo sana tujakutana kupitia Alobo Vibes TV.
Nyinyi ndio mmejipoteza, si tupo. Si tupo mzee wangu.
Okay. Tumeishi kama watu kupitia Crest Live.
Kwa sababu unajua mikataba na yenyewe inaturuhusu tuishi vile. Yeah, kwa tulikuwa wote kule, tena tumekutana kwenye TV ya nyumbani.
Right.
Tuenjoy.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kabla yote naanza na hongera kwa hatua ambayo umeifikia by the way.
Mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Yeah.
Tumepambana, Mungu naye akatokea mkono mpaka sasa hivi tupo hapa. Kwa hiyo kila jambo tumwachie Mungu. Yeah.
Sawa, tuanze na tukio lenyewe la tarehe 30. Kabla yote natamani kujua budget ambayo uliwekeza kwenye event.
Ile budget ya event kwa haraka haraka kwanza hii nyumba mimi nifika kwenye milioni 6.
Milioni 6.
Yani humu ndani inaweza kugharimu vitu kwenye milioni 2 na vitu. Ukija huku kwenye event inaweza kugharimu hela nyingi kwenye milioni 4. Yani unajua mimi sina wale watu ambao kwamba tulikaa chini tukaweza kupigana hesabu. Yani hapo kama naongea tu ile hesabu ya juu juu. Akisema nikae chini mzee wangu ni hela ndefu kwa sababu nanunua miti, zile hema zilizokuwa pale ni zilikuwa hema 35. Unaona kila hema 5 zinanunua 60,000 kama na vitu hivi. Kija kwenye mianzi, miti, viti vile vilikuwa vimekodiwa kwa 700 700, tena vinatoka Makere kuingia kambini. Kwa hiyo unakuta kulikuwa kwenye gharama kubwa ambayo bajeti ilikuwa imeshapo, tena chakula kila mtu hajaweka chochote, unakula bure, unakunywa bure. Kwa hiyo nimetumia gharama nyingi sana kwa sababu ya ile shughuli, lakini mimi kinachoniuma ni pale watu waone juhudi la mtu, wanakuwa wanakuja wanaanza kumponda mtu. Waone juhudi za mtu mwingine kwamba yani amefanya nini, ile ndio mimi nachukia, kwa sababu ukiniangalia mimi kwenye maisha yangu mzee wangu sina mtu ananiwekea mkono. Tofauti na watu ambao wananisupport. Yeye kama mtu anakuja tu bana Nyago bana, mwanangu pambana, hongera bana, 100,000 hiyo hapo, 300,000 hiyo hapo. Lakini si kwamba na yule mtu kwamba uhakika bana na jambo langu tukae chini tupigane budget kwamba nitafanya, hayupo. Kwa hiyo ukiona mwenzio anajisukuma, anaunganisha viela hivi, mheshimu sana huyo mtu. Kwa kikubwa mimi niseme shukrani sana kwa watu ambao wamenisupport, shukrani sana kwa Chris Line kwa kuniwekea mkono, shukrani kwa wewe kwa sababu tulikuwa wote. Kwa hiyo mimi niseme tu shukrani kwa wasanii wote waliofika, na ambao hawakuja kwa lengo baya, kwa sababu pale kulikuwa mpaka wengine wamekuja na malengo yao na walitimiza malengo yao, lakini namshukuru Mungu pamoja na yote na malengo yao. Shughuli tumeshukuru, tulimaliza, lakini kwa sababu ya malengo yao tuliharibu vitu vingi, lakini kikubwa Mungu ni mkubwa, tulimaliza, tulipata chochote kitu, lakini hakikufikia kwa idadi ambayo watu walikuwa wamejitokeza ili waje kunipa pale. Yeah.
Unapongelea kuna watu walikuja na malengo mabaya, unataka kumaanisha?
Wasanii wa Nyarugusu kwanza tupendane. Hatujai kupendana. Ambaye anakuwa na upendo na wenzie ni mimi. Kwa sababu mimi channel yote ya YouTube utakayoingia msanii wa Nyarugusu, utakuta mimi huyo mtu nimeimba naye. Yoyote ambaye ni mkubwa Nyarugusu. Lakini jiulize kwa nini wao wapo kwenye channel yangu. Kwa hiyo unaweza kaa wewe mtu akija kama kipindi, unajua wasanii wa Nyarugusu ni watu ambao wao kuna muda wanakuwa wameanguka. Kwenye kujitafuta nakuta mimi ndo niko on top. Wakija kunishirikisha mimi nasema bana tuue tu bana, mimi sina shida. Tunaua. Baada ya kuua akirudi tena mjini ananiona tena mimi ndo mbaya. Kwa mimi nikisema kwamba kuna watu walikuja pale kwa sababu ya chuki. Yaani wao wana ile haishawahi kunisaidia, lakini siwezi kupenda kwenda kwake kwa sababu tu ya hivi. Wewe kwani imagine kuna watu walikuwa wameniambia pale watu kuja. Lakini nikashangaa fulani kumbe kaja yeye. Lakini baada ya tukio sasa mtu anataka sasa haribu sasa. Ngoja sasa nionyeshe kwamba mimi ni fulani. Sawa wewe ni fulani. Je, una uwezo wa kuwakusanya wale watu? Kama wewe ni fulani ungewakusanya wale watu. Wakusanye, fanya mambo yako fresh. Lakini usije kutuonyesha mambo kwa sababu uliwahi kupata nafasi ya kuwa mpinzani wa Nyago. Unataka sasa uje kujionyesha mbele za watu kama mimi sasa ndo nani. Hawa watu nitaondoka nao. Fresh, ingekuwa muda mchana. Alafu uondoke tungekuona pale. Ulikuwa ushakuwa usiku mzee. Watu wenyewe wamekaa pale wanasubiria tu waone watu. Ulikuwa ushakuwa usiku. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye angesimama pale, hata mimi mwenyewe ningetoka pale niondoke, ningeenda na watu. Alafu mtu anaona kujipiga kifuani tena, toka na watu, toka na watu. Ule ni ushamba, yani ushamba, ushamba, ushamba. Sababu mtu ambaye ana akili, ambaye ni msanii ambaye unamheshimu au unamheshimu mwenzio au una upendo na mwenzio, huwezi kutoka kwenye shughuli ya mwenzio mapema. Mimi nimekaa nimemchukua kiti changu nikakupa bana, wewe kaa kwenye watu wa heshima. Unaanza kelele.
Afu mimi nakuheshimu. Yaani nimekupa sehemu bana kasi. Mimi kikubwa tu wasanii waliniuzi sana kwa sababu mtu unakuta mtu kama Kizoboi. Nimekupa sehemu kaka, kwa kulikuwa watu wa heshima, kulikaa sehemu na mimi unakaa sehemu ya heshima. Afu mtu unaanza kupiga kelele. Kwanza nimekuweka sehemu ya heshima, umekuja nivalia vitu vyako ambavyo mimi sivielewi, unakuja na kisinglendi chako, na maana umedharau shughuli yangu. Yaani unajikuta kwamba wewe ni mwamba. Kwa hiyo vile vitu wasanii wengi afu A-list yote ilizingua siku ile. Ilizingua pakubwa, ilizingua pakubwa. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme kwamba wasanii wa Nyarugusu hatupendani, hatuna upendo. Na maana tunachukua hivi vitu ambavyo tunaviongea kwenye media tunavichukua serious. Sasa wakitaka mimi nivichukue vitu serious nitakuwa nasikilika mwenyewe tu mzee. Nitakuwa nafanya kazi zangu mwenyewe na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza katoboa hapa mimi nikisema nianze kujisikia, nianze kuimba mwenyewe nifanye mwenyewe. Niache hata kuwazungumzia, hakuna msanii ambaye anaweza katoka hapa na kwenda Makere, hayupo. Lakini kwa sababu nafungua ile moyo wangu bana, mimi ni Nyago, ngoja tushare na watu wengine ili watu wengine wapate riziki kupitia mimi. Ndio kinakuja kiniponza mimi kwa sababu ile shughuli mimi sijaifanya kwa sababu msanii aje tu. Mimi ni watu wangekuja tu. Wewe mwenyewe uliona kwa wasanii walikuwa hawajafika, watu walikuwa wameshajaa. Kwa sasa ilikuwa pale watu waliofika kwa sababu ya wasanii, walifika kwa sababu ya Nyago. Sasa uje tu bana, mimi nataka kuja kuharibu. Fresh lakini sio mbaya, lakini kikubwa tuwe tunapendana kwa sababu upendo unafanya watu tunafika sehemu nyingine, kwa sababu kuna watu wengine wanatamani kutusupport sisi. Wanashindwa kutusupport kwa sababu mtu akipigiwa simu bana, unamjua Nyago? Ah, mimi simjui bana. Lakini mimi mzee wangu nikuonyesha kwenye simu yangu kuna watu wanakuja kabisa wana DM. Misha ku DM, washa kuni DM na manager Mario. Bana mimi nilikuwa natafuta huyu dogo Feko, nikamtumia huyu dogo huyo hapa mblaza. Tena kaanganisha dogo kuna mtu anakutafuta. Mtu fulani. Sababu sina chuki na mtu. Yaani mimi mafanikio yako mimi siwezi ngala. Yaani eti bana fulani ametaka kufanikiwa mimi nikae sasa namsikilia fulani. Mimi sina mambo. Yaani mimi bana ukipata ni riziki yako, riziki yako. Umetoboa toboa. Pambana pambana kivyako, mimi ndo nilivyo. Lakini ukija kuchukua zile bato zangu za kwenye mtandao tunakwambia bana uweze kununua pikipiki kama hii mdogo wangu. Ah, yani ile ni kuchangamka kwa sababu na wewe onesha kile ulichonacho na wewe ulichopewa na Mungu basi. Lakini sio kwamba mimi hivyo ni vitu vyangu. Kwanza ukiniona mimi sinaga mtu ambaye nitaringia ustar, nitaringia umaarufu, mimi sinaga mambo. Lakini kwa sababu gani nafanya? Kwa sababu sanaa yangu inaruhusu mimi kufanya vile. Na ndio maana kuna kauli mtu atakuja kumlaumu, oh, aliwakataa wake zake na nini? Ah, ni sanaa ndio imeniruhusu nifanye vile. Sio mimi. Kwa kikubwa bana, mimi sikupenda alichofanya wasanii kwa sababu walikuja wamejiandaa na vitu vyao vingine wao wanavyojua. Kwa sababu nikizungumzia kila kitu ambacho kimenitokea siku ile mzee wangu. Ah, takesha hapa, lakini tumwachie Mungu, ishapita. Na ndio maana mimi Mungu ananibariki zaidi yao. Mungu anapenda kunibariki kwa sababu mimi sina chuki na mtu. Ukija utanifanyia mabaya, lakini ukija bana nikusupport. Juzi tu Obi ukaniharibia shughuli yangu, lakini jana nimechat naye. Bana zile bango unazitoa wapi? Nikamwambia mtafute mtu fulani bango utapata. Ah, na ile cover umefanya wapi? Namba ya cover huyo hapa. Mimi sina chuki na mtu. Yaani hiyo mambo wewe kunichukia, kunifanyia mabaya utajua mwenyewe. Mimi tena ukiniita kwenye shughuli yako nimefika pale. Mimi huwezi kuamini. Ule dogo Bidobido mimi nimemwekea hela 50,000 mzee. Akijia dogo pale aliweka shilingi ngapi? Haya vitu mzee wangu. Kwa afu tena unakuta sasa anazoziposti. Yaani kama ananikejeli mimi, kama ananiweza yani. Nasema huyu kama ananiweza, huu star wake mwenyewe Zunda akautengeneza, Zuu ndo katengeneza ustar Bidobido. Alifanya kazi na Zuu, aende kwenye YouTube channel yake, aangalie kazi alizozifanya yeye kuwa mkubwa. Ni kazi na yeye na Zuu. Alafu tena huyo mtu anamtukana Zuu, anamtukana mimi. Ah, kwani huyu mimi nina shida naye lakini au mimi nachuki naye? Ina maana wasanii hapa wao wanaamini kwamba kumchukia Nyago ni kufanikiwa, na sio hivyo. Mbona mimi sina chuki na mtu nimefanikiwa. Mimi nimefika sehemu ambako kwamba mtu mwingine akiona anasema yeye fulani kafanikiwa. Lakini sina yale machuki ati kwamba nimchukie fulani, kwamba nikimchukia Bidobido mimi ndo nitakuwa mkubwa. Ah, mimi sitaki hivyo vitu. Kwa hiyo kikubwa unajikuta kuna vitu vitaturudisha nyuma sana, sababu hatuthamini uwepo wa watu wengine katika maisha yetu. Yaani mimi kitu ambacho nilijaliwa na Mungu ni kuthamini uwepo wa mtu mwingine katika maisha yangu. Na ndio maana unakuta vijana wote ambao mimi walitoka kwenye mikono yangu, wote naongea nao na wote walikuwepo pale. Wote walikuwepo pale. Richkelo alianza ustar mbele ya Follow. Richkelo ni star mbele ya Follow. Richkelo alijua muziki mbele ya Follow. Richkelo anajua na alikuwepo pale. Lakini yule kwa sababu alikuwa anajua hapa ni shughuli ya kaka yangu. Alikuwa ametulia na heshima. Bobu alikuwepo pale. Ulimuona Bobu kafanya ujinga wote pale. Sababu anajua ni shughuli ya kaka yangu. Wewe tu mtu baki tu unakuja tu tumekualika unataka sasa kuja kutuharibia shughuli. Unaona? Kwa kuna vitu vingine watu wasanii tuwe na heshima. Kumheshimu mtu aiombi mpaka sasa ndo uonekane wewe mimi ndo fulani. Ah ah. Ili kama niliwakomesha na wanaposti kabisa sasa eti niliwakomesha mimi ndo mwenyewe kambi. Kama mimi sing'ang'anii kambi mzee. Mimi naangalia naenda wapi, naenda kufanya nini. Yaani mimi na malengo yangu ni Wabembe wao wanazungumzika sehemu nyingi tofauti na hapa tulipo. Yaani ukifika sehemu nyingine Mbembe anazungumziwa pale unasema ah, kwani ndo watu gani hao? Ah, ndo hawa jamaa hawa. Ndio mimi ninachokitaka mimi. Sasa ukija kuniambia unaringia hapa Nyarugusu, mimi sipo tena hapa, mimi hapa nishapaacha sana mbali. Kwanza hata hii kuwazungumzia mimi sipo tena huko kwenye huu. Lakini kama nawazungumzia kwa sababu niwaoneshe njia ipi itatufaa sisi kwenda. Kwa Kikubwa tu niwaambie kwamba kama wana akili watakuwa wananielewa, lakini hawajawahi kunielewa kwa sababu naongeaga kila siku kwenye mtandao, lakini watu wanielewe. Kuna muda naonesha kabisa hapa tunatakiwa tuishi hivi na hapa tufanye hivi, tufanye hivi tufike. Lakini ukitoka hapa tukitaka kuongea tuongee tufanye hichi. Ndio maisha. Na je, upendo na uwepo. Unaona vitu, yani kuna vitu vingine unatakiwa viangalie hivi, tukifanya hichi je kina make sense au kinafanya hichi. Kwa hiyo kubwa mimi bana sema tu shukrani kwa wote ambao walikuja na ambao wananiheshimu. Na shukrani kwa nyinyi ambao mlikuwa mnakuja kwa malengo yenu. Mungu atawalipa nyie, lakini kikubwa ndugu yangu mimi nimeingia hasara kubwa sana kwenye ile sherehe ambayo mimi sikuitegemea, kwa sababu ya watu ambao mimi niliwaalika, ambao najua hawa ni watu ambao naheshimu, ngoja waje watanisupport, lakini wakaamua kuniingiza hasara. Lakini mimi kuingizwa hasara kitu cha milioni 2 milioni 3 sijaanza leo. Mimi niliingizwa hasara mpaka account YouTube. Mimi nishawahi kuingizwa mpaka platform zangu hasara. Yaani mimi sina chochote, nikabaki mimi mwenyewe. Na nikasimama nikawa Nyago. Kwa hiyo mimi mtu kunikomoa tu kwamba ndo tumemuingiza hasara atakoma. Utakuwa unajisumbua bure mzee wangu. Wewe sio Mungu. Tainuka tena mzee wangu. Wewe umekuta chakula kimeingia hapa mzee. Kwa hiyo ndo maisha yetu. Yaani wewe utatubania hapa, Mungu anatupa sehemu nyingine. Tutulivyo yani. Wewe utabana vya kwako lakini Mungu yupo na sisi. Kwa ndio hivyo mzee wangu. Yeah.
Sawa. Nimepata muda mzuri sana wa kuongea na mchekeshaji ambaye ni Gatuso Anyanga dhidi ya chapisho ambalo alichapisha usiku wa juzi kuamkia jana, chapisho ambalo alikuwa akiongelea chakula ambacho watu waligaiwa siku ile ya tukio tarehe 30 kwenye tukio la sherehe ya Nyago 2026, ambapo baadaye alikuja kakiri na kuomba msamaha kwa kile ambacho alikifanya, kwani alikuja kugundua idadi kubwa ya mashabiki wamekuwa wakimuandama kwa kile ambacho alikiongea kupitia video clip ile. Lakini pia na wewe ulimfuata na kujaribu kuongea ya kwako ya moyoni. Tukiachana na msamaha ambao Gatuso aliutaka kwako, aliongelea pia issue ya Bugatti kuondoka na mashabiki. Akadai kwamba Bugatti hajaondoka tu na mashabiki, bali aliondoka na wasanii baadhi ambao walikuwa kwenye eneo la tukio. Tuanze na msamaha wa Gatuso ambao ameuagiza kwako, lakini pia ongea neno lolote kwa wasanii ambao waliondoka na Follow Bugatti siku ile.
Kwanza mimi sina wajibu wa kumsamehe mtu. Atakayemsamehe ni Mungu, kwa sababu sisi wote tunafanya mambo, lakini atakayetusamehe wote ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi siwezi kumhukumu Gatuso. Atakayemhukumu ni Mungu. Mimi sio babake mzazi ndio kwamba nitamhukumu Gatuso alichokifanya. Lakini nikisema kwamba Mungu ndo atamhukumu, ina maana watajuana na Mungu wake. Lakini kikubwa mimi sina shida na yeye. Sijawahi kuwa na shida na mtu yote. Yeye mwenyewe ananijua. Sijawahi kuwa na shida na mtu yote. Yaani msanii wote hapa mzee wangu akikwambia mimi nina shida na Nyago, au ana chuki zake binafsi. Mimi sinaga shida na mtu yote. Kabisa yani katika maisha yangu. Yaani ukiwa na chuki na mimi, yani unaweza chuki na mimi lakini ukiniandikia tena unaona jamaa akakujibu. Ah, jamaa ni mtu gani? Mimi ndo nilivyo. Kwa sababu gani? Mimi naamini tunapita. Yaani unaweza kufanya vyote lakini utapita tu. Utaimba, utafanya nini, utavimba, mimi nitanunua pikipiki lakini pikipiki itaisha, mimi mwenyewe usanii utaisha. Maisha mengine atafuata. Kwa kikubwa Mungu amsamee, lakini mimi nitaka ni muoneshe kwa kile alichokiongea kwamba ameongea negative sana. Kwa nini mtu alipofanya vizuri usimsifie? Kwani angepanda kwenye media akanisifia angekufa nini? Angu akasema bana Nyago kwa pale kwa uwezo ambao sisi tulikuwa tunauona amejitahidi kwa kujituma. Amejituma vizuri na tumeona kweli. Sasa ukija kuniambia bana sisi chakula tulichokula pale ni kidogo na nini na nini. Utaka uje ushibe pale mzee wangu? Yaani watu wako zaidi ya 400 unataka wewe mtu mmoja ndio upewe chakula cha kushiba. Kweli tunaona yani kuna vitu mtu ukimsikia anachokiongea kama anazingua. Kwa hiyo mimi nimwambia tu bana umezingua. Chakula sikuomba michango ya watu. Nilijitahidi mimi kwa uwezo wangu ili nipate chakula kizuri. Pale pale kwa wali, pilau mzee, gharama viungo vya pilau watu wa Bembe hawavijui huko. Unasikia mzee wangu? Kulikuwa umepewa kipande cha tikiti, ndizi. Kwende kwenye tukio lolote mjini, sehemu yote, maharusi. Utakuta mtu anapewa tikiti nzima. Unaenda nalo wapi? Unaweza kulikata mwenyewe pale mezani. Unataka upewe ndizi 5. Unazo wapi mzee? Unapewa kipande, tikiti chako pale, nyama yako kipande pale na pilau lako pale, unatulia, unapiga, unaishi. Na kisoda chako pale umemaliza. Sema waliletewa vitu ambavyo wao hawajazoea. Walitamani waletewe wali na maharage kwa juu. Ndio vitu walivyovizoea. Sasa mimi sina mpango. Mimi ni mtu ambaye nishatembea, najua hichi ninaweza kufanya, hichi siwezi kufanya. Kwa hiyo ulivyoletea uzungu wao tena wameuchukia. Kwa hiyo kubwa mimi kilichomaanisha kwamba bana sijakuomba mchango wote. Pale kwenye sherehe yangu sawa ulikuwa na zawadi yangu, ulikuwa na hela yangu. Kwa nini kama ulikuwa na moyo wa kunipa usije hata leo hata kesho yake uje unipe hizo hela? Kwa nini ukaa sasa unaniongelea kwenye mtandao bana wale wenyewe umetoa wali Sasa huyu jamaa, ni maisha gani haya?
Tena kibaya tena zaidi kaingia paka kwa Zuu mchamba. Nikasema kwani Zuu anakosa gani? Watu wengi, yani tuseme nusu ya watu wamesema Zuu alikuwa amependeza. Alikuwa mimi nilikuwa na kodi zangu ambazo mimi naelewa mimi, kwa sababu kwa vitu nilivyokuwa nimeona Zuu atakavyovivaa, mimi nilijua mimi siwezi kuzungumzika. Sasa mimi ni mtu, hata kama wewe ni mtu wangu wa karibu, mzee wangu. Yaani hata wewe uwe mtu wangu wa karibu, mimi natamani hata kama wewe ndio umeua, lazima nizungumzie na watu, hata kwa wasanii wangu iko hivyo. Yaani hata msanii wangu akachia wimbo wake, lakini ule wimbo namzungumzia, ila Nyago anauaga sana. Yaani mimi ndo nilivyo. Sasa imagine mimi ningekuja na suti ambayo mbembe anajua mimi nitavaa hivi, ili akose cha kunizungumzia. Anataka nije na socks alizozizoea. Yaani mpaka socks, yaani unataka mimi nije na socks ambazo ni za shule, mimi mwenyewe ni wavaa, hapa tunatakiwa tuje na kitu fulani ili mtu hata akiniona Zuu amependeza sana. Sina kitu cha kumpiga tu kwamba nivae vitu fulani hapa ndo nitampiga Zuu, hamna. Kwa hiyo natakiwa mimi sasa nipate kitu ambacho kinanifanya na mimi pale nipate attention, watu wanizungumzie na mimi. Na kweli sasa hivi watu waangalie Zuu amevaa nini bwana, wananiangalia mimi, jamaa amevaa socks za shule bana. Unaona hivyo vitu. Kwa kwenye usanii haiombi wewe ufurahishe kila mtu, natakiwa hata mabaya yako yaendelee kufanya wewe unazungumzia. Ndio mimi ninavyofikiria. Angenichamba mimi, kwanza usio watoto ati la suti, yani ningefurahi. Nilikuwa nimevalia suti gani hapo ningesema yes, kumbe aliona kitu nilichokifanya. Lakini unakuja kuzungumzia mtu ambaye kila mtu anasema alipendeza. Maskini ya Mungu. Kila mtu anasema bana ndo mara yake ya kwanza kupendeza. Wengine hivi na hivi. Kwa kuna vitu mtu ukimsikia na kazingua sasa ngoja nimchane. Kwa hiyo angenizungumzia mimi kwa sababu mimi nilikuwa na vitu vyangu, nilikuwa nimeweka kitu changu, mimi najua hapa hao watu watazungumzia. So mimi sikuwa nataka nivae ki pasta kwa sababu najua zile suti ningekuwa kama mtu ambaye yani pale mbele ningekuwa kama mtu ambaye nimewekwa kwenye mti tu, niko hivi. Sasa watu wanizungumzii. Sasa mimi ni mtu ambaye bana hata ukiwa yani hata nikiwa na mama yangu, hata naongea naye lazima mimi bana mama nizungumziwe kuliko mama yangu. Mimi ndo nilivyo. Yaani hiyo ni kitu ambacho kipo yani kipo kwenye nafsi yangu. Yaani mimi nitafanya kitu lakini nitaangalia yule jamaa anavaaje. Jamaa anavaa vile mbona kaua sana? Hapana, ngoja nitafute kitu ambacho hata ni cha kuchekesha watu wakione tu. Ndio maana waweke macho kwangu wasimwekee mtu. Kwa sababu wale walikuwa ile suti ya Nyago ikoje? Hebu angalia ile pensi. Mbona hajapendeza. Ila Nyago vile amevaa nini? Yaani mimi haya ndo maisha yangu. Yaani mpaka sasa hivi kuna social media nyingi za bongo zinazungumzia mimi. Kwa nini hakumuona Zuu?
Sisi zimetrend.
Aha, kwa kuna vitu vingine tunaifanya bana ambavyo havipo kwenye muda wako wewe. Yaani muda ukifikiria jamaa fanya nini? Mbona kama karibu? Sisi ndo tunavyotaka hivyo. Kwa sababu gani? Ile ni sehemu watu wengi walikuwa wanasubiria wanaone mimi nimefanya nini. Sasa je, nije kinyonge pale? Nyago leo mbona kanyongonyea? Sina huo muda mimi mzee wangu. Wao wengine wananiambia nilikuwa MC. Zawadi ziondoke mimi ninaziona. Chukua mic wao John bana. Nyie vipi na ukeni hela yangu hapa eh. Kwa hiyo kikubwa na Gatuso mi Mungu atamsamehe, sio mimi ndo nitakayetoa hukumu yake. Atajua na Mungu wake. Na kingine akisema kuhusu amesema Follow ameondoka na mashabiki. Mimi na kuondoka na wasanii baadhi, mimi nafikiri ulikuwa ni muda.
Na wasanii baadhi.
Kwa sababu hao watu walikutaniwa pale Follow hajafika. Ingekuwa yeye alivyofika pale alikuja na watu wake hapo tungesema Follow ndio wale waleta watu. Lakini muda ambao yani ilikuwa ishakuwa saa 12, saa moja usiku. Sasa saa 1 usiku watu walikuwa wanakaa pale kwa sababu wanajua Nyago yuko pale na wasanii wenzake bado wapo. Yeye angekuwa ni mtu ambaye ana akili angesema kwa huu muda ambao ushakuwepo hapa mimi siwezi nikatoka. Na bora nitoke na bigi kwa pamoja. Sababu pale aliingiza losi bado viti vilipotea pale. Nimevinunua tena viti. Unaona hasara ambayo ameniingiza. Kwa angekuwa ni mtu ambaye bana mimi namheshimu blaza, ngoja nitulie, nikitoka hapa watu, kwa sababu yeye aliwahi kupata upinzani na mimi. Ni mtu ambaye kama kila mtu akujua kama Follow atakuja pale. Kwa hiyo watu wote walikuwa kumbe Follow akafika bana. Ngoja tukae sasa hapa. Kuna watu wengine hata kama muda umeenda ngoja mpaka nione Follow na Nyago atakavyoongea nini na nini. Sasa wewe kwa akili yake ilivyo ndogo akaona kwamba hii sasa ndio fursa ya kutumia mimi niondoke na mashabiki, kwa sababu hana tena watu hawamzungumzii. Lazima naye apate kitu cha watu kumzungumzia, lakini unaangalia kwa muda uliofanya. Je, mwenzio yuko kwenye jambo la kiki au yuko kwenye kitu cha serious? Mimi niko kwenye kitu cha serious, nimeoa kweli. Sifanye kwa sababu tu eti ni tasnia. Mimi nafanya kwa sababu nilikuwa nimeoa. Lakini sasa yeye akataka apitie ule upepo ili sasa apate watu, lakini ile alizingua. Lakini kwa kubwa mimi siwezi kukataa kwa maono yake, lakini kama yale ndio ilikuwa malengo yake, alikuja kwa malengo ya kuzingua, kwa sababu mimi sio tukio langu la kwanza wala la pili kwenda kushiriki kwenye matukio ya Follow. Mimi ni mtu wa kwanza naendaga pale na msupport ndugu wangu, fanya hichi, fanya hichi. Mpaka muda mimi wa kutoka naendaga kwanza kama naingia ndani kwake, ili watu wasinichukulie kama Nyago ameondoka. Mimi kule kule ndo natafutia njia kule. Natafuta njia kule ya kuondoka, sababu watu wasione ni muda ambao mimi nimeondoka. Sababu ukiondoka kwenye sheria mwenzio afu wewe ni kama mtu ambaye mna ushindani fulani, watu wataondoka, watataka tu ile jamu yako wewe waende nayo. Sasa kwa mtu ambaye ana akili lazima utulize akili yako, hapa nitatokaje? Lakini ingekuwa kwa Bido nilitokaga mimi. Nikaondoka kwa sababu najua mimi na Bido it makes sense. Na wale watu walikuwa wanamfuata Nyago pale wanafuata Bido. Hata mimi nikiondoka hawana muda na mimi. Je, Bido anazidi mashabiki?
Bido ana watu kuliko mimi, lakini kwa sababu yani tukio lenyewe linajieleza, Nyago na Bido hawana tatizo lolote. Lakini ingekuwa kwa follow ningeondoka vile, watu wangeondoka na mimi. Kwa sababu gani? Wanajua huu ni mpinzani wa fulani. Alafu hii mimi hii mambo ya upinzani na yeye, mimi ndo nataka kuvilazimisha. Mimi sina tena huko. Yani mimi na mambo yangu na dunia yangu sasa hivi naitengeneza mimi huko. Yani mimi na sehemu ambako mimi nafikiria muziki ambao yeye hata kae masaa 25. Yani hata mpe siku 5, wimbo wangu mmoja hawezi kuweza kuuandika chini. Siongee kwa sababu hivi eti watu wapata ya tabu, kwa sababu hata akipata ya tabu hana kazi yoyote ya kuletea watu. Hana kazi yoyote ya kuletea watu eti kwamba nitakuja kuwashawishi watu na hichi. Hayupo. Kwa sababu mimi najua kila mtu ukianza kuchukua vilevi, unachukua bangi, unachukua hivi, hauwezi kufanikisha kuleta kitu kibora. Watu wenzio wanaleta vile, wanakula vile vitu washafanikiwa. Tusikie watu ambao wana vile vitu washafanikiwa, wanajua mtaenda kupumzika hapa nafanya hichi. Kwa alichokifanya yeye kwake ni sawa, lakini kwangu akikuniingia sawa, kwa sababu nilipoteza vitu kwa sababu ya ile taharuki aliyoleta pale. Yaani taharuki yake ilinipotezea kwa sababu watu walikuwa wengi. Imagine watu hapo pale mpaka muda wa saa 1. Wanatusubiria sisi, wewe unataka uondoke ili uondoke na watu, uonekane niliondoka na watu. Upate ile sifa niliondoka na watu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana akili atasema ah, mwamba yule. Lakini ambaye ana akili atasema ah, dogo meishwa, ana akili yule. Na alafu kikubwa yeye ana mashabiki hapa Nyarugusu. Ana watu ambao wanamkubali kipindi alichokitengeneza jina lake. Anatakiwa ajiheshimu, ajue kwamba mimi sasa hivi natakiwa tena nifanye nini ili nirudi kwenye ramani yangu. Lakini kwa ule ujinga huwezi kurudia kwenye ramani yako kwenye ule ujinga. Na watu wengine hawezi kupatia nafasi kwa sababu mimi sina tu mashabiki wa Nyarugusu. Yaani mimi ninakukomea natengeneza dunia yangu, mimi sipo tena hapa Nyarugusu. Na watu wengine tofauti na hapa ambao wananisikiliza mimi. Wewe ukija kuniwekea follow hapa na mimi hapa unaona mimi hata kukiangalia mzee toka zamani yeye ni mtu ambaye ametengenezwa na mimi. Yaani na njia nyingi za kumshusha, njia nyingi za kumfanya yeye awe mdogo kwangu. Sio tu mpaka nifanye eti kama nilazimisha kuongea, ana njia nyingi. Sio tu yeye, wasanii wengi wa Nyarugusu mimi nina plani nyingi za kuwatofautisha mimi na wao. Zipo kibao kwa sababu mimi nikisema hapa nikae chini nasema mjinga kaja hivi. Ah, ngoja tumpe sikio, tulie. Mimi ndo nilivyo. Mimi nataka kususia kitu chako kafikiri kwamba sipinzani na wewe. Hakukumbe na kuangalia tu. Ah, finya hapa. Wewe, zuu achia kazi hapa. Au janja wewe achia kazi. Mimi ndo maisha yangu yalivyo. Yaani ukija kuniangalia mimi na mbinu nyingi za kuwafanya wasanii wa Nyarugusu waniogope, wanione mimi ni wa ajabu kwa sababu mimi ndo nilivyo. Hakuna cha uchawi, hakuna cha nini, lakini akili. Kwa sababu pale mimi nisingetoka vile. Mimi pale ningejitahidi nije na nguo ambayo itazungumzika na kila mtu. Yaani hata mwenye tukio mwenyewe anasema Nyago kiboko bana. Wewe kabila mimi ni kunaenda ni singlet tu na kipenzi. Kafika pale wale. Sababu najua kila msanii pale atakaje na mibwanga je na nini, lakini mimi ni pale mepesi na kisinglet changu na kibegi changu cha hela basi. Fika pale nikatoa msaada nikaondoka zangu. Sio tulivyo. Mimi sina hali mambo tu kwamba ndo nataka sasa mimi walione kama mimi pale nakuja tu kugusa basi tukutane tarehe 30. Ndo walikuja sasa kukutana na zile nguo za kudadeki. Sasa hivi watu wanasema huyu jamaa aliwaza nini? Huyu jamaa kweli mwanamke kamvisha vizuri, yeye amewaza nini? Mimi ndo nilivyo. Kuja kuangalia mguuni socks zipo. Ndio utakapomea kwa kikubwa. Tumwache kwa muda wao waliofanya, waliotumia wametumia muda wao vizuri kwa sababu pale walikuwa watu wengi na kidogo watu wanamzungumzia sasa hivi, lakini ule ni ujinga. Ni ujinga kwa sababu anayemfanyia mjui, yeye anijui mimi. Sababu wao wanategemea mimi ngoja niguse hapa mimi sigusi huko. Mimi nitakupiga matukio tu. Nitapiga matukio mpaka utanyooka. Kwa mimi ndo nilivyo kikubwa brother. Follow na Gatuso, hayo ni majibu ambayo yanafaa. Lakini kingine kikubwa, wasanii ndio maana nilisema wao walichangia sana kuharibu shughuli yangu. Ina maana walikuwa wametoka nyumbani wana malengo yao kwamba bana sisi tumeenda kule. Sawa, msaada tutatoa au tutatoa michango au tutampa zawadi, lakini tuna malengo yetu. Sasa hao malengo mimi nilikuwa najua itakuwa vile. Na ndio maana uliona mimi yani sikustuka na ile tukio. Tena alivyokuwa anaondoka nikamuita njoo. Sikumuita kwa sababu arudishe watu, njoo niachie zawadi yangu bana mzee. Hizo hela unaenda nazo wapi wakati umeniletea mimi? Ushafanya ulichokuwa umekifuata hapa. Hiyo hela sasa irudishe, iweke hapa sasa. Nimechukua hela yangu bana akaondoka. Lakini watu tulibaki nao pale. Si mimi watu pale wametoka mpaka saa ngapi pale wamekaa na mimi pale. Kwa hiyo mimi ukija kuniambia tu kwamba bana watu na nini, mimi sitegemei watu au mimi sifanyi muziki kwa sababu ya watu wa Nyarugusu. Mimi nina malengo yangu, mimi malengo yangu ni Bembe to the world. Bembe to the world ambaye sio mbembe aimbe kibembe. Ndio mimi malengo yangu mzee. Kwa hiyo nikikaa hapa tu nafikiria eti kwamba nipate mashabiki hao watatu, wanne, watano wao wananifuata, nikipita na boda wanifuate, nikipita na nini wanifuate. Siwezi kufikia malengo yangu. Kwamba yeye ana malengo ya kufuatwa na hao watu, endelee kuwatafuta hao watu, mimi sitafuta hao watu. Kwa sababu kuna watu kipindi cha zamani watu walikuwa wanawapa watu majojo, wanawapa watu hela. Sasa mimi nenda mtaani mzee, ukikuta nimempa mtu hata buku, hayupo. Yaani hela yangu hela kwa umefanya kazi hela yako hiyo hapo. Leti nikupe hela tu kwa sababu nishabikie mimi. Ujinga mimi sina.
Yaani ujinga mimi sina. Kwanza mimi sifagiliagi mtu. Mimi hata DM ya master siingiagi. Yaani ukiona star unaingia DM yake, naenda kumshukuru kama amenisupport hilo tu. Eti mimi naweza, basi mimi nahitaji msaada wako, tufanye kazi na wewe bro. Mimi niachie, it is my time hapa. Sikuingia DM kwa mtu kumshobokea tu kama brother au mimi nimlipe mtu. Mimi naamini katika kipaji changu, naamini nikitengeneza kitu changu, nikitengeneza hit yangu itaenda. Kwanza mimi ni uwaga ni mtu ambaye najiamini na narizika na pale. Mimi hata ingekuwa tu mama yangu na babangu ndo wananijua, ningekuwa narizika na hilo. Mimi ndo nilivyo. Yaani mimi narizika na maisha yangu. Ndio maana unaona hata hii Nyarugusu wakiwa wanafanya, wakiwa wanauliza watu wako wanakwambia, yaani wale watu yaani wanarizika na maisha yao kwa sababu mimi ndo nilivyo. Yaani mimi ndo nimetengeneza hiyo standard, watu wakiwa wanatuona nje wanatuona kama tumerizika. Yaani mimi ndo nimetengeneza hiyo vitu. Yaani mimi nimerizika. Mimi kunikuta nimeenda nimetoka hapa nikaenda kukaa nje ya Nyarugusu miezi 4, miezi 4, miezi 5, sipo huo muda. Haupo yani huo muda, yani mimi miezi miwili, mwezi mmoja kwanza. Huo mwezi wenyewe kuisha ni kazi. Leo unasikia bana wiki mbili wiki tatu, nyoka sharudi zamani, ndo maisha yangu kwa sababu narizika. Napiga hesabu kwanza hapa da. Tembelea magari, gharama. Fanya hichi gharama, bro, ngoja nirudi tu. Mamangu ananitegemea, wadogo zangu hapo nyuma yangu. Mimi wake zangu wananiangalia bana. Mimi nende tu nikakae tu huko. Nazunguka tu kwenye ule mji wa watu. Alafu kuna watu wengine ukiwacheki kwenye simu tena wanakuvimbia. Kumbe watu wananishabikiaga nikiwa kule. Ngoja nirudi. Mimi ndo maisha yangu yalivyo. Kwa hiyo kikubwa kama wao bado wapo na malengo ya hapa kufuatafuata na watu au kupeleka watu, uendelee kupambana. Lakini mimi yangu nikiandaa tukio langu watu watajaa. Nikiandaa mimi toka yaani hebu niambie kama kuna msanii yoyote ambaye kuandaa event yoyote ile akajaza watu kama mimi. Sasa tuachane na hapa. Walikuwa wanaweka vikipu vyao vya Baraka. Waende wakaangalia barani lilofanya Baraka. Watu wajawa ile, unajua stage yao ya Baraka ni kama hapa. Lakini nawaambia njooni nifuateni huko. Njooni sasa tuimbe. Watu waliruka na nyimbo zangu mzee. Utazani sio mimi. Au tena niliingia usiku. Anakule hali ya usalama ilikuwa ni hafifu. Kwa hiyo kikubwa nikiwaambia wasanii wetu wa Wabembe wote, hichi ni kitu ambacho hawawezi kukiweka na kichwa chochote. Sababu toka nimeanza kila mwaka utakaonihesabiria Nyago alikuwa mwaka huu, utakuta hiti yangu ipo. Kama utakuta hiti yangu utakuta mahiti niliyoandikia watu yapo hapa. Mimi mpaka leo watu wasanii walikuwa wanakuja kwenye mazoezi yangu wanakaa hivi, wakiona nimeimba kitu, alafu hicho kitu kimekaa muda sijakiimba, wao wanakiimba kwao huko. Wanakichukua. Na hizo ngoma zipo, nitakutajia hii ngoma mimi ndio nilikuwa nimeandika, wameimba wao. Hii hapa mimi, wameimba wao na mimi sijafanya chochote. Mimi ndio nilivyo. Kwa hiyo kikubwa ni bahati, na mimi ni mtu ambao wanatakiwa wajivunie. Sisemi kwa kujisifu, wanatakiwa nijivunie mimi. Na ndio maana nikiongea sana kwenye interview na huaga naonesha hichi ni hivi ni hivi ni hivi. Kwa sababu gani mimi sitaki ujinga? Na ndio maana siongeagi sana kwenye interview. Sababu unatakiwa tutaongea nini? Unakuta hata host mwenyewe ananioja anatetemeka. Sasa unatetemeka nini? Anajua ukubwa ambao nilishautengeneza mimi, na ukubwa ambao nimeutengeneza kwamba mtu mwingine akiniona, hili jamaa, hai jamaa mimi nalifikiaje hili jamaa? Kwa hiyo kikubwa mzee wangu, hawa wasanii wetu wawe nanisikia kwa makini, kwa sababu wakinisikiliza vizuri watafanikiwa. Kwa sababu wengi ambao wamenisikiliza ndo mastaa hapa. Hao ambao wanakuja siku yako kwenye sherehe yangu ndio nataka kuja kuvimba, ndo watu ambao walikuwa wananisikiliza, ndio maana wamefanikiwa. Na maana ukimwambia mmoja nikimkazia wewe nitakukazia, hautoki. Mzee wangu. Kwa hiyo na heshima tu.
Haya, natamani kujua pia, na hii itakuwa ni ya mwisho kabisa. Nini ambacho kimebadilika kwenye maisha ya Nyago baada ya kumuoa Dogo Zuu?
Kinatakiwa kufanyika nini?
Nini ambacho kimebadilika kwenye maisha ya Nyago baada ya kumuoa Dogo Zuu?
Kubadilika? Hebu rudia hilo swali kwanza. Rudia hilo swali.
Namaanisha baada ya ndoa na kumhalalisha Dogo Zuu kuwa mke halali. Kipi ambacho wewe unahisi kimebadilika kwenye maisha yako?
Kwa upande wangu mimi, labda kilichoongezeka. Lakini kubadilika ni Nyago ni yule yule. Vilivyoongezeka ni sasa hivi naishi kwa mamangu. Yesu amenifanya nije kuishi kwa mamangu, niishi na mamangu. Yaani mimi toka ni miaka mingapi? Toka sijui 2000 na ngapi ile 2007 2008 bado niko mdogo. Ndo kuishi na mamangu sehemu moja. Nanunua kitu mama ananiona labda alichokiongeza. Kingine alichokiongeza ni itakuwa ni nguvu ambayo kwamba hakuwa nayo, kwa sababu sasa hivi mimi namchukua kama ndugu yangu kama chochote. Kwa hiyo ni mtu ambaye siwezi kufanya kitu kama na kuna muda alikuwa anamnafikia. Si mtu anaweza kachana na mimi tu mwaka mwingine. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa simuoneshi. Kwa hiyo sasa hivi naweza kumwambia bana, wewe kodi ni hii, unataka kufungua pini fulani, msanii fulani mfungulie hapa, mfungulie hapa. Fanya hichi, fanya hichi uwe hivi. Kwa hiyo hapo ndo vitu vingine viliongezeka kwa sababu ameongezeka kwenye maisha yangu. Yaani amekuwa sasa serious kwenye maisha yangu. Na kingine alichokiongeza, yeye ni mwanamke ambaye na yeye ana, tuseme ana ule Kuna vitu Mungu kambariki, yani anaweza kukuletea mawazo mkafanya hichi kaleta matunda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa kuna vitu vingi tutaviongeza, lakini kwa muda huu bado tuna miezi. Subirie tuone huko mbele itakuwaje, kama tutaendelea mafanikio au ndo kama anavyosema tutazima, lakini kwenye kuzima uongo. Kwa kuzima uongo labda Mungu mwenyewe aamue bana, hawa watu wameisha, muda wao umeisha. Na ukifika muda wao wataona tu muda Nyago umeisha. Lakini kwa muda wao bado uongo sana. Ni hivyo.
Okay. Lipi ambalo natamani kuongea na mashabiki zako, lakini pia lipi ambalo natamani kuongea na watazamaji wa Alobo Vibes TV ambalo sikufanikiwa kukuuliza?
Mimi kwanza nitamani niongee sana mashabiki zangu. Ni watu wengi wanisikie mimi ninachokiongea, lakini kwa sababu siwezi nikajipangilia mimi nijiulize nini. Lakini kikubwa nashukuru wa support ambao wananionyesha kila siku. Nashukuru watu wa Nyarugusu, watu ambao wamenilea. Sababu kama hii nguvu ambayo niko nayo sasa hivi ni pale wao walipokuwa wanaona, wakiona video yangu wana like, wana share, wanafanya vitu vimefanya watu wengine waanze kunifuatilia kwa sababu huyu jamaa ni nani? Mbona anapiga like nyingi? Mbona anafanya hivi? Kwa sababu watu wa Nyarugusu wananisupport. Kwa hiyo kikubwa mashabiki zangu wa Nyarugusu mimi nawaheshimu sana, nawapenda sana. Ndio maana kila siku mimi ni msanii wa kwanza basi sijawahi kutoka nje ya Nyarugusu kufanya miezi miwili au mwezi mmoja. Haipo. Yaani niko peke yangu. Niko peke yangu kwa sababu gani? Naheshimu sana ile vumbi letu. Mna vumbi sana, naliheshimu ile vumbi. Kwa hiyo kubwa tu mimi niwaambie tu nawapenda na ambao hawapo Nyarugusu. Mimi nina malengo mengi sana. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kusema bana ana sifa sana. Hizo sifa kuna watu wengine wanakubali sifa. Bana huyu jamaa anajua kuimba. Lakini mimi sitaki aendelee kuimba, endelee tu kukaa sifa. Kuna watu wengine wanapenda mimi niendelee kuimba. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nina mashabiki wengi tofauti tofauti. Kila shabiki mimi ananipenda kwa vitu vyake. Kuna mtu mwingine utakuta alikubali ile suti langu tu. Akubali soksi zangu zile. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye natafuta mashabiki kwa njia yoyote. Yaani mimi sitafuti tu mtu kwa sababu ya njia tu ya kuimba. Natafuta mashabiki kwa njia yoyote ile, namna yoyote ile. Naweza nikamuoa mwanamke nikiona bana huyu ana mashabiki wengi kuliko mimi, nikamuoa ili nipate mashabiki zake. Mimi njia yoyote ile nitafanya. Kwa hiyo kikubwa mimi na ndoto ya vitu vingi, endeleeni kunisupport na wasanii wetu na wenyewe mwasupport, kwa sababu mimi natamanigi tuwe wengi, wasiwe tu watu ambao wametoka kwenye mikono yangu, wawe wengi. Lakini kikubwa wasanii wetu na wenyewe muendelee kuwashauri waache chuki ambazo hazina maana. Yaani chuki hazijawahi kumfikisha mtu yote sehemu yoyote. Yaani chuki haijawahi kumfikisha mtu yote. Na ndio maana wao wakiwa na vijana, wale vijana ni watu wa kutembea tembea nao tu. Hawana mchango wote kwa wale vijana. Sasa niambie, kuna msanii yote hapa Nyarugusu ambaye kumfanya msanii wake kuwa mkubwa? Hayupo. Lakini mimi kuja kunimweka Zuu, kuna watu ambao wanamkubali Zuu kuliko mimi. Kuna mtu ambao mtu tu hawezi kumwambia lolote kuhusu Janja. Yaani mimi yule Janja ndo namkubaliki. Yaani mimi sikae tu, mimi natamani hata mtu mwingine yeye awe mkubwa kuliko mimi. Sasa wasanii wa Nyarugusu wengi, wewe mtakutolea mfano tu Gatuso na Ichiba. Wale waanza kupata tu ukubwa wote, Gatuso kamkataa mwenzake. Kwa hiyo vitu sasa hivi baada ya kuwa tena upepo umeanza kushuka, kamtafuta tena Ichiba. Unaona vitu vilivyo. Kwa hiyo kuna watu wa hapa kwetu wana wivu na watu ambao wanawatengeneza wao. Maana natamani tu wao tu watu wa kawaida kawaida kila siku. Wakiona mwenzio sasa hivi jina linaanza kuwaka na yeye anaanza kumind. Sasa mimi sinaga mambo mzee wangu. Utakula sasa na vile unavyopambana. Kama unapambana mimi nitakuonyesha bana huyu dogo anapambana, nitaonyesha watu dogo anapambana. Kwa hiyo kubwa tukipunguza zile chuki tutakuwa na wasanii wengi. Sasa hivi watu wasanii wamepungua kwa sababu kila msanii sasa anajifikiria yeye.
Kushukuru ambao alikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka underscore 255 na hii ni 204 ya Kimboka kutoka Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi make sure umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kukusanywa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Behind the camera yupo Bad Boy Laksha, tunaishi kama watu.